Kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala tuujibuka amwaluhum, mali zao makafiri usivutiwe nazo. Fala tuujibuka amwaluhum, mali zao wanafiki usivutike nazo. Wala auladuhum, wala watoto wao maadamu ni makafiri usishughulike nao. Innama yuridu Allahu, hakika si vingine alitakalo Allah subhanahu wa ta'ala, liyuadhibahum biha, Mungu anataka kuwaadhibu kupitia hizo mali ambazo wanazo, fil hayati dunia, anataka kufanya hivyo katika uhai wa ulimwengu, awaadhibu kwa sababu ya hizo mali zao. Watazahaka anfusuhum, lakini ifike mahala zitoke roho zao, zitoke roho zao, kwa maana wafe. Wahum kafirun, hali ya kuwa wao ni makafiri. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika aya hii alikuwa anazungumza na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, akimuelekeza pamoja na kwamba Bwana Mtume hakuwa mroho wa mali wala hakuwa mawazo yake yameelekea katika mali, lakini alikuwa anakusudia kuwazungumza wafuasi wa Mtume Muhammad, macho yao yasilenge katika mali, akili zao zisipondoke katika mali. Mali si chochote si lolote, na haswa mali itakayochumwa katika misingi ya dhulma, na mali hiyo mara nyingi hutumika katika matumizi ya haramu. Kwa hivyo Allah kupitia mtume wake, Allah subhanahu wa ta'ala akimzungumza mtume wake na kupitia mtume wake akizungumza na ummati Muhammadi, anamwambia fala tuujibuka amwaluhum, kwa maana la tastahsinu ayuha samiu, la tastahsinu, usije ukaona nzuri, ayuha samiu, ewe mwenye kuyasikia maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taftatin, wala usifitinike, ayuha samiu, bima utu, kwa sababu ya zile mali ambazo watu wamepewa. Kupewa mali hakuna maana ya kwamba watu hao wanapendwa na Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine mali hizo Mungu amewapa ikiwa ni istidraji tu, wala usifikiri kwamba wao ni wapenzi wa Allah tabaraka wa taala. Ai wala taftatin, usifitinike ayuha samiu, bima utu min zinati dunya, kutokana na kile walichopewa makafiri, kutokana na kile walichopewa wanafiki katika mapambo ya dunia. Wa bima an'amna alaihim minal amwali wal auladi, na kwa zile neema tulizowapa ambazo ni mali na watoto. Fadhahiruha ni'matun, waweza ukaangalia kwa nje, unaweza ukaona kwamba hizo ni neema. Ili maisha ya mtu yawe maisha, huyo mtu awe na mali. Ili maisha ya mtu yawe maisha, huyo mtu awe na watoto. Kwa hivyo fadhahiruha ni'matun, Dhahiri yake waweza ukaona hizo ni neema, wa batinuha naqamatun, lakini ndani ya mali hizo, ndani ya watoto hao ni nakama kwa huyo mwenye hao watoto, na ni nakama kwa huyo mwenye hizo mali. Usifikirie kila mwenye watoto, watoto hao ni neema kwake, wala usifikirie kila aliyopewa mali ukazani mali hizo ni neema kwake. Dhahir waweza ukaona kuwa hiyo ni neema. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Innama yuridu Allahu bidhalika, hakika si vingine anachokusudia Mwenyezi Mungu kwa kuwapa mali makafiri, kwa kuwapa mali wanafiki, kwa kuwapa mali madhalim, anakusudia nini? Istidrajahum, Mungu anakusudia kuwapururia wasahau kabisa kwamba kuna akhera, wasahau kabisa kwamba kuna barzakhi, wasahau kabisa kuwa kuna moto. Wao washughulike na mali zao, washughulike na maendeleo ya watoto wao. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, liyuadhibahum biha fi dunya, ili kupitia hiyo mali aliyowapa Allah subhana, kwa kuwa watakuwa wameghafilika, itakuwa ndiyo sababu Mungu awaadhibu hapa hapa duniani kupitia mali hiyo. Hayo ndiyo madhumuni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo usije ukamuona mtu kapewa mali ukafikiria kwamba mali hiyo ni katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwake. Usije ukamuona mtu kapewa cheo, mtu kapewa nafasi, ukafikiri nafasi hiyo kwamba ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwake. Kuna watu wanainua macho na kujiinua inua kutaka wapate uongozi. Mungu akikugundua una ulafi na uroho wa uongozi na uko tayari hata kuua, lakini ufike katika madaraka, Mungu anakupa. Hata kama wakati mwingine waweza ukajitwisha msahafu eti ukawa unaapa, Mungu anakucheka tu. Suala la msingi, umefikaje hapo? Tumefahamiana eh? Suala la msingi hapo unaposhika msahafu kuapa, umefika anavyotaka Allah tabaraka wa taala, au kuna watu walikufa alafu wewe ukafika hapo? Hata kama utachukua msahafu wa Mungu haumaanishi kwamba wewe ndio eti Mwenyezi Mungu anakupenda kwa sababu umenyanyua kitabu chake. Hichi kitabu kinataka kuaminiwa hata kabla ya hapo. Kwa hivyo usifikiri watu wanapendwa. Kwa nini Mungu amewaneemesha kwa kuwapa mali? Kwa nini Mungu amewaneemesha kwa kuwapa madaraka? Kwa nini Mungu amewaneemesha kwa kuwapa watoto? Dhahiruha ni'matun, ukiangalia kwa jicho bila ya kuvaa miwani utaona huo ni wakati wa kuenjoy na kustarehe. Mali anayo, watoto anao, nafasi anayo, ana shaka gani? Ana wasiwasi gani? Lakini wabatinuha, kama utavaa miwani ukaangalia ndani, kumbe mali hizo na watoto ni nakama. Wangapi watoto wao imekuwa ndiyo sababu ya vifo vyao? Wangapi mali zao zimekuwa sababu ya kuhilikishwa kwao? Allah tabaraka wa taala katika Suratu Taha anasema, wala tamudanna ainaika, anaharamisha Mwenyezi Mungu ni haram. Wala tamudanna, allamu linnahyi wannahyu yaktadhi taharima. Wala tamudanna ainaika, Usije ukakodoa macho yako mawili, ila ma mata'na bihi azwajan minhum, kwa kuwakodolea watu walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu kwa aina mbalimbali za neema. Usimkodolee mtu kwa sababu kapewa mali, usimkodolee macho mtu kwa sababu kapewa watoto, usimkodolee macho mtu kwa sababu kapewa madaraka. Mungu anakukataza. Kwa nini? Zaharatal hayati dunia, hizo zote ni kama maua tu, na maua asubuhi huwa yanawiri, ikifika jioni huwa yananyauka. Badala ya kuwa asubuhi ilikuwa unaweza ukapamba chumbani, ikifika jioni yanakuwa uchafu, ukayatupe yale maua, yashanyauka. Basi mali ya duniani kama ukuichuma ndivyo, ukaitumia ndivyo, hapa duniani itakuwa nzuri, lakini jua likizama itakuwa jioni. Na kuzama jua kwako wewe na mimi ni kutolewa roho. Ile mali yenyewe ndiyo inayokuwa sababu ya wewe kwenda motoni. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mtukufu Subhana anatukataza kupitia aya hii, wala tamudanna ainaika, usikodoe macho yako, ila ma, kukodolea zile neema ambazo kwamba mataana bihi azwajan minhum, tumeneemesha kwa neema hizo aina mbalimbali miongoni mwao. Kwa nini ya Rabbi tusikodoe macho? Anatuambia zaharatal hayati dunia, hayo ni maua tu ya uhai wa ulimwengu. Na Mungu amewapa watu mali, Mungu amewapa watu watoto, Mungu amewapa watu vyeo na madaraka. Linaftinahum fihi, Mungu anataka kuwatia katika majaribu kwa mali alizowapa. Warizqu rabbika, anasema Allah, lakini riziki alizoziandaa Mola wako akhera. Warizqu rabbika, au ile riziki ndogo anayokupa Mola wako, lakini ukaichuma kwa njia za halali, njia anayoiridhia Allah tabaraka wa taala, khairun, riziki hiyo pamoja na kwamba ndogo ni riziki ya kheri, lakini wa abqa, utatumia hapa duniani na huko akhera unakokwenda. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Mu'minuna. Allah mtukufu anasema tena, ayahsabuna, wale wanafiki, wale makafiri, wale mauswati, kwa mali, kwa vyeo, kwa watoto, huwa wanadhani annama numidduhum bihi, kwamba sisi tunapowakunjulia neema tunazowakunjulia mimali wa banina nusari'u lahum fil khairati, wanadhani walio wengi ndio wanakimbiziwa katika kheri, kuwa kapewa mali, kapewa watoto, kapewa cheo, kapewa madaraka. Mtu anatangaza umaskini baibai, anadhani ndio anapururiwa katika kheri. Allah mtukufu anasema bal la yashurun, lakini watu hawajui uhakika maana ya mali nini, hawajui kwa uhakika haya madaraka yana madhara gani, hawajui kwa uhakika hawa watoto wana madhara gani. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, Mungu anasema hivyo. Kwa aya zote hizo Mwenyezi Mungu anarudi kusema fala tuujibuka amwaluhum, kwa sababu hiyo basi mali zao zisikuvutie, huwajui wamezichumaje, madaraka yao yasikushughulishe, huwajui wamefikaje.
Wakati mwingine wao wanafika katika madaraka, kuna wengine wanakaa eda. Usishughulike. Kuna watoto wamekuwa mayatima, usishughulike. Fala tuujibuka amwaluhum wala auladuhum. Hili ni katazo la Mwenyezi Mungu. Innama, hakika si vingine, yuridu Allahu, anachotaka Allah tabaraka wa taala, liyuadhibahum biha, kuwaadhibu kwa sababu ya hizo mali, kuwaadhibu kwa sababu ya hao watoto, kuwaadhibu kwa sababu ya hayo madaraka, fil hayati dunia, na hilo linaanza hapa hapa duniani. Aila tahsabanna, usije ukadhani, ayuha samiu, ewe mwenye kuyasikia maneno haya ya Allah, wala taftatin, wala usifitinike katika dini yako, bima utu, kwa vile walivyopewa makafiri wanafiki na mauswati, min zinati dunia, katika mapambo ya kuupamba ulimwengu, wa bima an'amna alaihim minal amwali wal auladi, na wala usihuzunike ikawa wewe maghmuman, ikawa wewe haupo ukiwaangalia watu kwa sababu ya mali zao. Anatuambia mfasiri, fadhahiruha, dhahiri ya mali hizo, dhahiri ya vyeo hivyo, dhahiri ya madaraka hayo, dhahiri ya watoto hao, neematun. Ukiangalia hivi unaweza ukaona wenzetu alhamdulillahi, watoto wao hawasomi tena Tanzania, watoto wao hawaishi tena Tanzania, watoto wao hawasafiri tena kwa maboti. Wakitaka kwenda Dar es Salaam wanakwenda kwa ndege, wakitaka kwenda Uingereza wanakwenda leo, wiki ijayo wamerejea. Hili wala lisikuhuzunishe, huzijui hizo mali wamezichuma kwa njia gani, na inawezekana kabisa Mwenyezi Mungu amewapururia waisahau akhera ili Mungu apate kuwaadhibu kupitia mali hizo na watoto hao. Wabatinuha niqmatun au naqmatun, ni nakama adhabu. Innama yuridu Allahu bidhalika istidrajahum liyuadhibahum biha fi dunya. Qala al-Baydawi, Imamu al-Baydawi anasema wa adhabuhum biha, na kuadhibiwa kwao kupitia hizo mali na watoto, bisababi ma yukabiduna lijamaiha, kwa sababu ya kule kupambana, hata kama njia isiyokuwa ya halali, lakini wao wakusanye mali, hata kama njia isiyofaa wao wafike katika madaraka. Hiyo ndiyo sababu inayowapeleka motoni. Wa hifdhiha minal mataibi, wa hifdhiha minal mataibi, na kuzihifadhi mali hizo ni katika jumla ya tabu. Imamu anatuambia wama yarauna fiha minashadaidi walmasaibi, na yale wanayoyaona katika mali hizo kutokana na shida na miswiba mbalimbali. Kuna mtu anaitwa Qarun. Mwenyezi Mungu anamzungumza Karuni, kana min qaumi Musa. Karuni alikuwa katika ndugu zake Musa, kwa maana ya Bani Israila, lakini fabagha alaihim, alifanya jeuri, alifanya dhulma, alifanya maasi. Kwa sababu gani?
Wa atainahu minal kunuzi, tulimpa makanzi ya mali pamoja na ukorofi wake. Ma inna mafatihahu latanuu bilusbati uli quwa. Mungu anasema funguo tu za mali zake, watu walioshiba mabausa inakuwa tabu kuzinyanyua funguo za mali zake. Maneno haya yangelikuwa yanasemwa na mtu wa kawaida, ingelionekana kama kati ya chumvi ya hali ya juu. Funguo tu ziwashinde watu kunyanyua, tena watu wenyewe ulukuwa. Lakini haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, wa huwa asdaqul qailina wa man asdaqu minallahi qila. Kwa hivyo Allah anasema inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwa idh qala lahu qaumuhu, jamaa zake walipomuona anakwenda ovyo kwa sababu ya mali, matumizi siyo, ndugu zake wakamuweka kitako, wakamwambia la tafrah, ndugu yetu we, pamoja na kwamba una mali, usiitumie mali katika furaha za batara. Usiwachukue wanawake, ukawachukua vijana, ukakodi mabasi, ukawapeleka michamvi kwa ajili ya kwenda kushereheka ufukweni na mahotelini. Hili unalolifanya Karuni, Mungu halitaki. Inna Allaha la yuhibbul farihin, Allah mtukufu subhana hawapendi watu wenye kufurahi furaha hizi za batara. Hachukii Mungu kula vizuri, hachukii Mungu kulala pazuri, hachukii Mungu kutembea, lakini tumia katika yale aliyoyahalalisha Mwenyezi Mungu. Wakaendelea kumnasihi, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira, hizi mali alizokupa Mungu faidika nazo kwa kuitaka nyumba ya akhera, zitumie katika njia anazoziruhusu Mwenyezi Mungu. Fanya hivyo, wala tansa nasibaka mina dunia. Na hapa duniani kula vizuri, hapa duniani lala pazuri, lakini sio lengo la mwanadamu kwamba atononoke katika maisha ya dunia alafu akanakamike katika maisha ya akhera. Wa ahsin, ndugu yetu, fanya mambo vizuri, ishi vile anavyotaka Allah. Kama ahsana Allahu ilaika, mlipe ihsani Mwenyezi Mungu aliyekufanyia ihsani. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika. Mtume alikuwa na dua anasema, Allahumma kama hassantani, kama ulivonifanya vizuri katika umbile langu, kama hasanta khulqi, kama ulivoniumba vizuri ya Rabbi, fa ahsin khulqi. Allahu akbar, maneno nimechanganya, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anasema, ya Rabbi, kama ulivoniumba vizuri na kuomba basi unipambe kwa tabia nzuri. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, fanya mazuri kama vile Allah tabaraka wa taala alivyokufanyia mazuri. Wala tabghi lfasada fil ardi, mali aliyokupa Mungu usifanye fisadi katika dunia. Madaraka aliyokupa Mungu usiyatumie vibaya ukadhani hutokwenda kuulizwa. Kwanza nafasi ya kufika hapo lazima Mungu akuulize umefikaje. Hakuna aliyeng'olewa kucha, hakuna aliyetobolewa jicho, hakuna aliyokaa eda mumewe kafa. Ilikuwaje mpaka ikawa hivyo?
Elewa hilo, utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Wala tabghi lfasada fil ardi inna Allaha la yuhibbu lmufsidin. Allah tabaraka wa taala hawapendi mafisadi. Tizama watu wenye mali, tizama watu wenye vyeo, tizama watu wenye madaraka, huwa hawapokei ushauri kutoka kwa watu wa chini, huwa wanawaona ni kama watu wajinga, huwa wanawaona ni kama watu waliochanganyikiwa na maisha. Alijibu nini Karuni kuwajibu watu wake? Akawaambia, sikilizeni, innama, hakika si vingine, utituhu ala ilmin, hizi mali nimezipata kwa sababu nimesoma, hamwezi kunipangia namna ya kutumia. Sawa eh? Hamwezi kunipangia namna ya kutumia. Na maneno haya haya hata wale wakubwa na wanene katika dunia, unapowazungumza ishi na miongozo ya Mungu, yeye anasema huwezi kunipangia namna ya kuongoza. Innama utituhu ala ilmin indi, mie mwenyewe nimesoma. Allah anasema awalam ya'lam anna Allaha qad ahlaka min qablihi min alqurun ma huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a. Kwa ufupi maneno haya Mungu anamwambia asijigambe Firauni. Nafasi kama hiyo ya nani Karuni, kuna watu walikuwa na mali na wenye vyeo wasijigambe. Kulikuwa na watu walikuwa na vyeo vikubwa, lakini Mwenyezi Mungu amewakamata na kuwaadabisha, na hivi sasa wanatakamia katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo mtu mali yake isikutoe roho, mtu madaraka yake yasikushughulishe. Majawabu aliyonayo mbele za Mwenyezi Mungu ni magumu na mazito, pamoja na kwamba wakati mwingine humsikia mtu katika dunia anaweza kusema mie ndiyo nitakaye kwenda kuulizwa. Anadhani kama kuulizwa kuingia sokoni, nani alitangulia kuingia sokoni? Yani anaona kama ni jambo jepesi vile. Subhanallah. Neno moja tu mbele za Mola wako Subhana. Muulize Usama ibn Zaidi, Usama muulize Usama ambaye alikwenda katika jihadi kwenda kupigana na makafiri, lakini Usama huyu baada ya kumzonga kafiri mmoja, yule kafiri akatamka ashhadu an la ilaha illa Allah. Usama hakuridhika na hilo, akazani kwamba huyu bwana anaogopa kufa, akamkata kichwa. Taarifa zikafika kwa Bwana Mtume. Usama anaulizwa, kweli imetokea hivyo? Anasema naam ya Rasulallah. Ehe, unamuua mtu aliyotamka la ilaha illa Allah, utakayembakisha duniani hai nani ikiwa unamuua mtu aliyetamka la ilaha illa Allah? Usama anasema ya Rasulallah, alizungumza neno hili kwa ajili ya kujikinga tu nisimue. Akamuuliza Usama, ashakakta sadrahu, ulipasua kifua chake mpaka ukajua maneno haya siyo ya haki bali ni ya kujikinga tu? Usama anasema nilitamani kabla ya siku zote nisingelikuwa Muislamu, isipokuwa nilitamani nislimu siku hii. Alafu mtu anasema tu masuala hayo nitakwenda kujibu mimi. Humjibu shemegi yako hivyo, wala humjibu ahali wako hivyo. Unakwenda kumjibu mfalme wa wafalme anayejua kuanzia kidole chako mpaka unywele wako. Huna ujanja wa kumzunguka kwa neno lolote.
Usama katika maswahaba wa Mtume anafika, anaulizwa na Bwana Mtume mpaka anafikia katika hali hiyo. Hebu nikuulize wewe, ukisimama mbele za Allah, iyo kibri na jeuri cha kusema nitakwenda kujibu mimi, utajibu nini wewe? Tunakwenda pamoja eh? Basi Mwenyezi Mungu anasema anachokitaka watazahaka anfusuhum, ifike mahala roho zao zitoke, wahum kafirun, hali ya kuwa wao ni makafiri. Na katika vitu vinavyowapumbaza watu ni mali, watoto, madaraka na wake. Hivi vitu vinawasahaulisha watu kuihangaikia akhera. Wanaona wakiwa na vitu hivyo kama kwamba wameshafika peponi. Wake zetu wamesababisha tukose radhi za wazazi wetu, wamesababisha tukose radhi za Mola wetu, watoto wetu kadhalika, vyeo vyetu kadhalika. Mtu anakuwa jeuri, anakuwa na kibri. Wakati mwingine unaweza ukadhani, ah, huyu mkoloni mweusi nini? Umefahamu eh? Waweza ukadhania labda huyu mkoloni mweusi. Tayib, haya ni maneno yake Subhanahu wa Ta'ala, anatusomesha mimi na wewe. Wakati mwingine nafsi zetu huwa zinakodoa macho kwenye mali, si lolote si chochote.